Hata kama ile mbogi ilikuwa inapaka watu mafi mmoja wa sawa.
Wewe ni mmoja wale wa Mbogi ya mafi.
Sawa, si tubadilika, tunabeba mizigo hapa.
Hebu tueleze.
Tuliacha msi, mimi nimetumia msi. Ngoja.
Wewe tulieni.
Nimetumia msi, nimetumia gam na nimekuja hapa nikiwa mdogo, sawa. Hata kama ile mbogi ilikuwa inapaka watu mafi mmoja wa sawa.
Wewe ni mmoja wale wa Mbogi ya mafi.
Sawa, si tubadilika, tunabeba mizigo hapa.
Hebu tueleze. Nataka utueleze.
Sisi
Ulikuwa ile mbogi ya kupaka mafi.
Ndio hiyo ndio hiyo bogi yangu
ya kupaka mafi, lakini
Hiyo mafi, hebu nikuulize.
Mosiria.
tukareform.
Hiyo mafi.
Usimalizia.
Nataka kujua tu. Hiyo mafi ulikuwa unaenda unaokota ya mtu ama unatumia yako?
Unajua ilikuwa ilifika mahali ilikuwa tu naokota mtu, lakini ikafika mahali tukawa tunashikwa na makarao, tunaambiwa tukule hiyo sasa hiyo mafi.
Nataka utuambie ndio.
Sasa ikabidi ikashindikana, eh?
Kabisa kabisa, naongea ukweli. Kweli.
Unaelewa? Sasa hapo ikakuja kaharibika, lakini ile
Ikabidi uende utumie yako sasa.
inabidi tumia yako, lakini mafi ni mafi. Unaelewa? Hakuna penye mafi ni nzuri.
Hebu nikuulize.
Ikabidi tukaacha.
Ulikulanga hiyo?
Ilibidi tunapigwa kichapo, tukaachana hiyo story.
Hebu lakini kuna mwenye alikula ya mtu.
Bwana hapa hatuwezi ongelea.
Sema tu. Unajua umereform.
Kweli iko.
Unajua sasa
Umereform.
Ongelea, ongelea.
Kuna mtu anaweza kuwa anakutizama pale na change maisha yako akupee nini
kuna wale alikula, kuna wale alikula.
Hata wewe ushai.
pikipiki. Uko na simu?
Mimi niko na simu wallahi.
Nataka tupeane namba yako hapa na utaniambia umepewa pikipiki mtu.
Sawa.
Kama kuna mtu anatizama, ni watu wangapi wako hapo TikTok? 1.1, 1000 people. Kuna mtu ako na pikipiki kwa nyumba na itumii inahitaji na yeye ni tajiri.
Na niko na license.
Huyu ako na license, utapeana namba yako ya simu na hata M-Pesa, mtu anaweza kutumia pesa ya pikipiki.
Ndio hiyo.
Ama uende ile pikipiki iko kwa nyumba. Kwa hivyo tueleze. Wakati mlikuwa unashika hiyo kinyesi, ulikuwa unaendea mtu unamwambia toa pesa ama nikupake.
Ilikuwa tu ni hivi, unaenda tu kiroho safi unamwambia ni aje.
Ni hivyo hivyo.
Nikupake ama unataka ku?
Adanganye.
Sasa unapata nakwambia, bwana usinipake, chukua yako. Lakini kafika mahali tukaanza kuwekewa kakaziwa.
Makarau akaingililia.
Wakaingilia.
Anakupata na hiyo kinyesi anakuambia kula.
Sasa siku hizi nabebanga mizigo hapa kama ni jeshi yetu,
Nataka tumalize hii story. Nataka tumalize hii story ndio tuingie ya nini.
Unajua sikae hapo sana kwa sababu sasa kurudia nyuma.
Nataka kuna mtu atakuocha hapa na atakusaidia. Nataka tumalize hiyo story, hata huyo ataongeza yake. Wakati umeshikwa na hiyo mafi kwa mkono hivi.
Hebu funga msiba. Unajua mimi siku hizi sitaki kusikia msiba.
Hiyo msi ina affect wengine.
Alafu siri ya kitu moja.
Cheki, mkutano ni moja.
We hii mambo ya msi hata acha sipembelezane. Ile kampuni ina ni mzii, enda ufunge.
Hiyo ya mafuta ya ndege inaharibu watu hii.
Maana watoto wetu wanaharibika. Unaona mtoto? Huyu mtoto akifuta msii siku mbili siku tatu ameharibika. Hiyo hata si eti kupembelezana, uko na mamlaka, gava iko na
Hiyo inaharibu kifua nini?
Sawa.
mamlaka. Hiyo hata si kupembelezana.
Hiyo mafuta ya ndege tuende tuizime.
Hata wale
So,
Ndio mzii.
wauzaji.
kuna kitu nataka uniambie. Umeshika ile kinyesi hivi, alafu bahati mbaya karao umekushika na uko nayo kwa mkono.
Umeshika kinyesi.
Alafu anakuambia ukule.
Unajua nimekuambiaje? Tulikuwa tulianza hivi. Tulikuwa tunachota wengine pale namba 8.
Kweli. Mosiria pia hiyo ili happen kwangu.
Tukichota, unaelewa? Tulikuwa tunachota pale namba 8, tunakuja naye job, sawa.
Yako imezima.
Lakini ikafika mahali, sasa ikabidi unashikwa na ile baba
Imeisha moto, imezima.
Tumie.
yenye hata labda ni ya mtu. Lakini baadaye ikafika wapi? Ikafika mahali bana unashikwa naambiwa kule, ikabidi unatumia. Lakini bado yeye yako ni mbaya, mafi ni mafi.
Ikabidi uanze kutumia yako kwa sababu ukishikwa na mtu utaambiwa ukule na hiyo sio yako.
Tukasare, sasa tukareform. Tulireform.
So ikabidi msare.
Hapo sasa tulisare.
So haya sasa wamekapitia survival tactic.
Sasa hiyo hapa
Wakati walikuwa wanataka hiyo doi toke, walikuwa wanatumia mafi.
Yeah.
Anaenda anaokota ya mtu anashika kwa mkono na lakini wakati waliona mboka imeanza kuharibika, makarao wakamwambia ukule
Umeelewa hapo?
Kweli.
na uwezi kula ya mtu, ikabidi waanze kutumia yao.
Sure.
Yako,
Lakini biashara ikaharibika, wakaona isaidii, wakaacha wakareform.
Kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Mosiria.
Unaona jamaa vile wanaumiza
Unasikia?
Sasa hii ni example ya vile
watu.
Ngoja.
maaskari wanatufanya town. Huyu hii ni kidogo
Wanatuumiza
Alafu ngoja Mosiria kwa siamalizia.
alichapwa.
Sawa, acha amalize, utanieleza hiyo.
Mosiria. Kuna kitu, kuna sasa kama saa hii tunabebanga mizigo hii area, unaelewa?
Mhm.
Unajua saa ingine kichele iko, saa ingine hakuna, kubahatisha, unaelewa?
Yeah.
Alafu pia kuna upande mwingine ya makarao. Unaona kama vile unasema huyu. Unapata mtu amelala pale, ako kwa usingizi anaota anangorota. Yule karao anajua hata labda alilala mchana. Ya ile usingizi yake anakuharibia, anakuja na mchapa.
Ndio nichukue
Unapata mtoto kama huyu karao hana huruma. Wallahi na nikavaa utumishi kwa wote, anapiga mtoto mpaka anamfunja mguu.
kichapa
Hao watoto wetu hao.
bwana, gari zinagonga watu,
Kabisa.
Hiyo ni utumishi kwa wote ama ni
zinagonga wengine.
Hiyo tumeshuhudia kabisa.
utumishi kwa nani? Mimi nakuheshimu sana Mosiria, umesaidia watoto wengi na umetusaidia.
So,
May God bless you, sir.
Hata kama wewe hata unafaa kuwa CS, si hata mtu wa chini unafaa upandishwe, lakini Mungu, hiyo ni mpango wa Mungu,
Hiyo ni
Hiyo ni mpango ya
sawa?
Mungu tu atalipa.
Mungu.
Na sisi tunakuombea uko president, tunakuombea uko Orezo.
Hiyo ni mpango wa Mungu. Na tunakuombea sisi, tunakuombea. Sisi family, maombi yetu pia Mungu anajibu, sawa? Sasa
So, nataka upeane namba ya simu hapa. Kuna mtu anaweza kusurprise Hata akupatie pikipiki yenye kwa nyumba. Kama uko na pikipiki kwa nyumba, chukua hii namba ya huyu jamaa ama uingie kwa profile yangu ni text na nitachukua namba yake pia. Peana namba yako ya simu.
0713 23 60 28.
0713 23 60 28. Rudia hiyo namba, kuna